Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema mwezi huu Disemba ni mwezi wa kuwashukuru na kuwasikiliza walipa kodi wote nchini. Hayo yamesemwa na Kamishna Mkuu wa mamlaka hiyo Juma Mwenda alipokutana na Umoja wa Mabenki Tanzania ofisini kwake leo Disemba 11, 2024 jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwasikiliza na kuwashukuru kwa kuendelea kulipa kodi na kuwezesha walipa kodi wengine kufanya biashara.
Tumefanya mambo mawili. La kwanza, tumewashukuru kwa namna ambavyo wamekuwa wakicomply kulipa kodi. Mabenki ni moja kati ya walipa kodi wazuri. Kwa tumewashukuru sana wote, na kwa niaba yao tumewashukuru walipa kodi wote nchini kwa namna ambavyo wamekuwa wakilipa kodi toka mwaka wa fedha ulivyoanza Julai. Lakini la pili, tumewasikiliza. Tumewasikiliza changamoto zao, tumekubaliana kwa pamoja namna ya kutatua. Ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi wote Tanzania. Tumeanza na hawa wa mabenki, tutawafikia wengine wote. Lakini huu ni mwezi wa kuwasikiliza walipa kodi wote Tanzania. Tumewasikiliza hawa na wengine tutawafuata kwenye shughuli zao.
Aidha, kamishna mkuu wa TRA amesema yeye pamoja na management ya TRA hawatakaa ofisini mwezi huu bali watatoka kwenda kuwafuata na kuwasikiliza walipa kodi. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki Tanzania Geoffrey Mchangila, ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Citibank, amemshukuru kukutana na kufanya mazungumzo na kamishna mkuu. Wameweza kujadiliana mambo mbalimbali ambayo wanaendelea kuboresha sekta ya fedha, kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
Katika sehemu ya majadiliano na sisi kama Umoja wa Mabenki, ikumbuke kwamba mwezi wa Oktoba tulikutana na kamishna mkuu wa TRA pamoja na gavana wetu wa Benki Kuu. Hivyo leo hii mimi pamoja na wenzangu kutoka kwenye mabanki mbalimbali tumekuja hapa, tumefurahi sana kukutana na kamishna katika mkutano wetu ambao tumezungumzia masuala mbalimbali ya namna ya kuboresha ukusanyaji wa kodi hapa nchini. Lakini kwa zaidi tumefurahishwa na jinsi ambavyo kamishna ameweza kutambua umuhimu wa mabanki. Na vile vile tumeweza kujadiliana na kamishna mambo mbalimbali ambayo tunaamini kabisa yataendelea kuboresha sekta ya fedha na vile vile kutoa mchango katika kukuza juhudi zetu kama sekta ya fedha katika kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Naye mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna amesema TBA itaendelea kushirikiana na TRA kuhakikisha kwamba mabenki yataendelea kulipa kodi sahihi na kwa wakati kwa manufaa ya nchi. Mamlaka ya Mapato Tanzania imedhamiria kutumia mwezi Disemba kuwashukuru walipa kodi wote wanaoendelea kulipa kodi zao kwa wakati, hata kuifanikisha mamlaka hiyo kuvuka lengo la makusanyo zaidi ya 100% kwa miezi mitano mfululizo.
Tumeongea mambo mengi. Kikubwa, Commissioner General ameendelea kusisitiza umuhimu wa kulipa kodi, na sisi kama sekta ya mabenki kwa kweli Commissioner General ameisifu sekta ya mabenki kwamba ni sekta ambayo imejitahidi sana kulipa kodi kwa wakati na kulipa kodi sahihi. Lakini kipekee kama benki ya NMB mimi pia ninashukuru kwa sababu sisi kama benki ya NMB miaka miwili mfululizo sasa, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeitambua benki ya NMB kama mlipa kodi mkubwa, sio tu kama mlipa kodi mkubwa Tanzania, lakini pia kama mlipa kodi anayefuata masharti ya kulipa kodi, yani the most compliant taxpayer. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na Tanzania Revenue Authority kuhakikisha kwamba nchi ama makampuni hasa Tanzania Bankers Association tunaendelea kulipa kodi sahihi, lakini pia tunaendelea kulipa kodi kwa wakati kwa manufaa ya nchi yetu. Kodi ni muhimu kwa manufaa ya nchi yetu. Kodi ni muhimu kwa sababu kodi hii inahitajika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sisi tutaendelea kulipa kodi na kulipa kodi sahihi kwa manufaa na kwa maendeleo ya nchi yetu.